Police in Kisii have arrested two boda boda operators over alleged separate defilement cases in Kitutu Chache and Nyamache in Kisii County. One of the suspects, a 34-year-old Julius Onduso Kebwaro, is said to have taken a 10-year-old girl to provide care but turned against her, defiling her and impregnating her. As Franklin Wala reports, the minor is currently recuperating in hospital after delivery.
A disturbing story at Kisii Teaching and Referral Hospital of a minor in need of care. A 10-year-old schoolgirl who is a victim of defilement is recuperating after delivering. 34-year-old Julius Onduso Kebwaro, a man who had taken up the role of a guardian, is said to have sexually molested the minor.
Unapata ni wale watu wenye wako ni kama well wishers ndio wana defile hao watoto.
It is alleged the man, a boda boda rider and chairman at Nyangusu stage, defiled and impregnated the girl. An attempt to have the minor procure an abortion went wrong. She was referred to Kisii Teaching and Referral Hospital, where she underwent a premature cesarean section only for her infant to die few hours later.
Huyu mwanaume alikuwa anakuja jioni kama amelewa, akishafika nyumbani anamuuliza kama amepea watoto chakula, anamwambia ndio, anamwambia hapana, waamshe, like anakaa kawe mwenye anamtishia, but huyu mtoto anamwambia watoto wameshiba, then anamwambia waende na yeye kwa room yake bedroom, waende kulala na yeye, but mtoto akakataa. Yule mtoto alikuwa anakataa, akawa anaenda kwa room yake, anamforce mtoto analia kabisa, but hakuna kitu iliyoifanyika.
In the second case, another suspect, also a boda boda operator, is currently detained at Mosocho Police Station after he impregnated a grade 9 candidate. The minor's family say they entrusted the boda boda operator to be dropping their kid to school only for him to allegedly turn against her.
Lakini after nimepata information, nimepata around 2 months ago kwamba msichana wangu ameshika mimba. Nilianza kufuatilia hii kesi ili nione kama mtoto anaweza pata haki. Na mimi kwa kweli siti nilikuwa natafuta haki eti sababu nipatiwe pesa, hapana. Nilikuwa natafuta haki kwa watoto wote wasichana, sababu yale wanaozidi kupitia kwa sasa ni magumu.
Both the suspects are in custody awaiting court process. Franklin Wala, Citizen TV.